Taasisi ya mtetezi wa mama wilayani Nyang'hwale mkoani Geita imewataka wananchi kuendelea kufichua vitendo vya ukatili ambavyo vimekuwa vikifanywa dhidi ya watoto, huku ikilaani vikali kitendo cha unyama ambacho kimetokea hivi karibuni cha kuuawa kwa mtoto mwenye ulemavu wa ngozi huko wilayani Muleba mkoani Kagera. Akizungumza na baadhi ya wajumbe pamoja na wanachama wa taasisi hiyo kwenye kata ya Kafita wilayani umo, katibu wa taasisi hiyo Donald Yoram amesema ni vyema kwa wanachama hao wakawa wazalendo kwa kuibua vitendo vyote vya ukatili ambavyo vimekuwa vikitokea kwenye jamii.
Tuwe wazalendo, tuone tunaibua vitendo gani. Fanya kwa nafasi yako. Kwa muda mfupi hatutakuwepo. Nikiangalia hapa tukianzia sisi safu yote inayotuacha nyumbani, karne 21 hatutakuwepo wote hapa duniani. Karne 21 hii tulionao tunaenda miaka 100. Tuache alama sasa. Hiyo ni kumbukumbu hata kwa watu wengine. Tusitake kupata faida sisi kwa muda huo, kwamba sasa umeibua mtoto albino ambaye anafungiwa ndani. Tumeona juzi limetokea tukio Muleba. Wamemwingia mtoto, wamemuua mtoto, binti mzuri kabisa, vitendo vya ukatili, wameenda wamemuua. Lakini tunashukuru kupitia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wale watu watatiwa nguvuni na wamesema wapatikane wote na waganga wao wote. Sasa wewe mwanataasisi huko Kafita, sisi hatuwezi kufika kila sehemu. Tunategemea sasa tunamsemea mama na mtoto, ukatuibulia yule mama ambaye ana changamoto kwa watoto. Kuna watoto wanalelewa na watoto, wanalelewa na wazazi ambao sio wazazi wao, mama wa kambo. Sisi wakina baba ni watafutaji, baba hajui lile wala lile. Kumbe mtoto kila siku anachoma moto, kila siku mtoto anapigwa hadi vidonda haviponi. Twende tukaibue, ndio kazi ya taasisi ya kumsemea Daktari Samia Suluhu Hassan. Vitu kama hivyo ndio vinavyomchafua Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunatakiwa sisi tukaviibue. Albino hatoki ndani. Yule naye ni mtu, ule ni ulemavu wa nini? Ngozi. Sasa hizo imani potofu sisi kama taasisi ya mtetezi wa mama wilaya ya Nyang'hwale tunazilaani na kuzikemea vikali. Hatuhitaji kabisa kuvisikia vikitokea ndani ya yetu ya Nyang'hwale. Na popote alipo mtoto mwenye ulemavu wa aina yoyote, awe ni albino, awe ni kilema, apewe haki zake kama mtoto.
Naye mwenyekiti wa taasisi hiyo wilayani Nyang'hwale Festo Ahure ametumia nafasi hiyo kuwasisitiza wanataasisi na wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji, huku katibu hamasa wa taasisi hiyo Kisiga Kibeai akitoa tahadhari kwa watu ambao wamekuwa na tabia ya uchonganishi ndani ya taasisi.
Wewe una sifa za kuchaguliwa, ila una sifa za kuchagua, nenda kachague. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi. Mama Samia ametupa shime kwamba tushiriki kwa wingi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji, kote huko. Kwa sisi kama wanataasisi, sisi pia kama wanakafita, tujitokeze kwa wingi. Tujitokeze kwa wingi mno. Zikishafika taratibu na tarehe za uchaguzi, twendeni tukajitokeze. Tukaombe kula. Tukaombe nafasi, tukachukue fomu, msiogope. Tujitokeze tu. Sana sana mama zangu, kwamba sisi ni watetezi wa mama. Kwa mama kama mama tutamteteaje bila yeye mwenyewe kujitetea? Lazima akijiona kama anaweza yeye kama kuwa kiongozi akachukue nafasi. Sisi tutamtetea. Ikifika muda chama kikituambia bwana sasa hivi tunaenda na huyu, sisi tutaenda naye huyo huyo, haijalishi jinsia yake.
Kwa muangalie pia, myapime hayo yote. Na ndugu wanachama pia wana CCM, watu wengi wanapitia kwenye vichama chama vingine kule kuja kutapeli. Wanaona wakija kwa chama fulani wanaweza wakashindwa kuwaingilia wanachama vizuri, waingie kwa kikundi fulani, na pengine wanaweza kujiita hata wazalendo wa nani, wazalendo wa Kidoyai au wazalendo wa nani. Wanaanza kuwayumbisha, malengo ni kuwagawa ndani ya chama. Kwa kikubwa tunachotakiwa ni tuwe makini. Tutapoteza wanachama, lakini pia tutaiburuka taasisi na tutaiburuka nchi yetu ya Tanzania wakati na amani vizuri.
Sanjali na hayo, taasisi hiyo imetoa msaada wa vitu mbalimbali kwenye familia zilizokuwa na uwezo zilizopo kwenye kata ya Kafita.
Na sasa hivi ana kampeni yake ya tujitokeze kwenye nani, kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Tukasema nayo tuje tukufunge nacho hichi mama.
Wazazi wangu nashukuru sana, na wakina mama wazazi wangu asanteni.
Rais Daktari Samia Suluhu Hassan Kwa maana ya kwamba angalau tumfunge huyu mama iwe ni kumbukumbu, lakini yeye ndio tunayemuunga mkono. Mzee mwanafunzi yupo?
Mwanafunzi ameenda kaburi yake.
Kale kabidhi.
Ameenda Buchembe kule.
Tena
Kabidhi
nasema na maneno tunakabidhi kwa sababu namsapoti mtoto.
Mimi naitwa Maendeleo Nyanda. Napongeza sana taasisi yetu kwa kuniletea kama vitu kama hivi.